Ndugu washiriki, niendelee kuwakumbusha kuwa utekelezaji wa majukumu yenu kwa ufanisi ni nyenzo muhimu sana katika kuleta maendeleo na ustawi wa wananchi katika maeneo yetu. Hii inatokana na ukweli kwamba shughuli nyingi za serikali zinatekelezwa katika ngazi mnazozisimamia na ndipo wananchi wa kawaida kabisa wanapopatikana. Vilevile ifahamike kwamba utekelezaji wa majukumu yenu kwa ufanisi unapelekea na kuwezesha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Tulikumbusha masuala ya ukusanyaji wa mapato. Inawezekana kuna baadhi yetu tunaona swala hili ni swala labda la mkurugenzi au wataalamu wa pale halmashauri, lakini sisi ni sehemu ya halmashauri zetu, si ndio? Sisi ndio tuna wajibu wa kuhakikisha mapato ya serikali yanakusanywa, na nafikiri wote tunakubaliana masuala ya ukusanyaji wa mapato ni masuala ya usalama. Kuna mtu anabisha au kuna mtu haelewi kama swala la mapato ni swala la usalama? Mnaweza mkawa mnajiuliza labda usalama unaingiaje? Maana wakati mwingine usalama tunaweza tukahusanisha labda na vyombo vya usalama, lakini shughuli tunazozifanya au tunazozisimamia zina uhusiano moja kwa moja na ile niloisema mwanzoni, kutengeneza usalama, amani na utulivu. Ukusanyaji wa mapato ni sehemu ya jambo hilo. Twendeni tukasimamie, kwa sababu kunapokuwa na fedha ndipo serikali inaweza kuwahudumia wananchi wake. Kinyume chake, kama hakuna mapato, serikali itashindwa kuhudumia wananchi, itatengeneza malalamiko, itatengeneza migogoro, na mwisho wa siku hali ya amani, usalama na utulivu tulionao inaweza ikapotea. Tuhakikishe kwamba mapato ya serikali yanakusanywa kwa mujibu wa sheria, na sasa hivi tunafahamu kwamba serikali inaweka msisitizo wa kukusanya mapato kwa njia za kielektroniki. Mtendaji wa kata, usikubali mapato ya serikali yakachezewa. Nafasi hizi tulizo nazo, wote humu waumini wa dini mbalimbali, nafasi tulizo nazo, kesho tunaoamini kwamba kuna kesho, tutakwenda kujibu, tutakwenda kuulizwa tumezifanyia nini nafasi zetu. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza tusimamie ukusanyaji wa mapato kwa kuhakikisha kwamba vyanzo vinavyostahili kukusanywa mapato katika maeneo yetu ya tarafa, kata inafanyika hivyo, lakini kwa kuzingatia mifumo ya kielektroniki. Niendelee pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaendelea kutenda kazi, lakini na kulikumbuka kundi kubwa la watumishi wa umma. Tunafarijika sana na tunafurahi sana, lakini sisi cha kumlipa ni kufanya kazi. Hatuna la kumlipa, lakini la kumlipa ni kufanya kazi ambazo tumekasimiwa kuzifanya katika maeneo yetu. Naamini package ya mada ambazo zimetolewa hapa, sitarajii wala hatutegemei kusikia mtendaji wa kata ataenda kinyume na yale ambayo ameyapata.